Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, ni siku nyingine tukiwa tunakuja kwenu tukiwashukuru kwa kile ambacho mmekuwa mkikifanya kwa wale ambao tunawaleta mbele yenu. Siku ya leo kidogo sauti yangu sio nzuri sana, nina flu na ni kutokana na nimefanya kazi moja ya jamii ambayo nimefanya kwenye vumbi kali na ikawa imenipatia flu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nitaendelea tu vizuri. Ninapenda kuwashukuru kwa jinsi ambavyo mmejitolea kwa maombi, kwa dua zenu, lakini kwa michango yenu kuhusiana na mtoto Edita ambaye tumeona tumpeleke kule Muhimbili ili aweze kwenda kufanyiwa uchunguzi zaidi, tatizo lake ni nini, nini kinamsumbua na je, kuna uwezekano gani wa kumfanyia matibabu zaidi. Lakini pia tulikuwa tumemwagiza mama yake aweze kurudi baada ya bibi kusema kwamba mamake aliondoka karudi kijijini na aliondoka na zile karatasi, yani documents za hospitali. Kwa hiyo amekuja na zile karatasi, tumetafuta daktari, amesoma zile karatasi, amesema tatizo ni kwamba mtoto huyu alikuwa amefanyiwa upasuaji kipindi cha nyuma, lakini kutokana na kwamba waliambiwa wao wanamrudisha mtoto clinic kwa ajili ya kile kipele ambacho alifanyiwa chini ya sikio, hivyo kutokana na uwezo wao kuwa mdogo au elimu pia hawakumleta mtoto. Kwa hiyo matokeo yake mtoto ni mwezi mmoja tu alianza kuvimba sana na ulimi kutoka nje, na ndio hicho ambacho kimetokea. Lakini namshukuru Mungu kwamba alisema mtoto huyu hakuonekana na dalili za saratani. Hivyo basi ninashukuru tumeungana, tumesaidiana, lakini nawashukuru pia The Desk and Chair Foundation kwa sababu wao wamekuwa ni msaada mkubwa pia kwetu. Tumechukua michango ambayo mmetuchangia, tumemkabidhi ili aweze kuongezea na za kwake mtoto huyu aweze kufika kwenye matibabu. Kwa hiyo tunamwombea Mungu pale ambapo anatoa hii misaada ambayo anasaidia nayo Watanzania, Mungu akaparejeshe mara 770. Lakini pia hapa niko na mama yake mzazi, nitaongea naye angalau kidogo amepokeaje huu msaada, lakini pia atatuambia kwa nini walikuwa hawamleti kwenye kliniki yake mpaka tatizo likawa kubwa. Lakini kabla sijaondoka, mtazamaji wangu, elimu inatakiwa kwa watu wa vijijini, haswa ambapo wanapokuwa wamepata maradhi makubwa, wasio wanakaa wakidhani kwamba mgonjwa amepona. Kama wameambiwa kumleta kliniki, wamlete kliniki, wafanye vyovyote vile kumleta kliniki. Nimekuwa nikikutana na majanga makubwa makubwa. Saratani zinaua watu kutokana na elimu. Saratani zinaua watu kutokana na uwezo. Mtu anafanyiwa upasuaji wa uvimbe, ukitoka ukiisha, anapoambiwa mrudishe kwenye chemotherapy, kwenye mionzi, hamrudishi. Kwa hiyo ule uvimbe unapokuja kurudi, unarudi kwa kasi ya ajabu na mgonjwa anapoteza maisha. Mimi nilikuwa natamani sana Wizara ya Afya waweze kuangalia hili kwa jicho la upande, kwa jicho lingine tena zaidi, ili waweze kutoa elimu kwa watu wanaopata maradhi makubwa. Niko na mama yake Edita, atatuambia yeye kilichotokea, kwa nini mtoto hakuja hospitali, lakini pia amepokeaje msaada huu ambao umetoka kwa Watanzania wenzie ikiwemo The Desk and Chair Foundation.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Kwa jina naitwa Naomi Richard Kilali, nimetokea Tarime mkoa wa Mara.
Wewe ni mama yake na huyu mtoto?
Mimi ni mama yake na Edita.
Huyu ni mtoto wako wangapi?
Watatu.
Watatu. Hebu tuhadithie babake ilikuwaje akakatwa mapanga. Wewe unajua nini kuhusiana na hiyo story?
Mimi alitoka tu ni biashara, maana alikuwa anafanya biashara za ng'ombe. Akatoka mnadani akaja akamtengea chakula, kipindi anakula Ndo majambazi yeye akajitokezea, walikuwa watu watatu na kumkatakata mapanga.
Walimkatakata mbele yako?
Tulikuwa tumekaa wote nyumbani.
Kwa hiyo walipoingia, hebu nikumbushe, unakumbuka ilikuwaje? Waliingia ingiaje? Walifanya nini? Mliona nini?
Si muda walioingia kwa kweli hatukuwaona. Sisi tulikuwa tumekaa tu tunakula, ndo tukaona ni matochi, wanasema hapo hapo mlipo. Ndo wengine wao tunakimbia kwenda ndani na yeye ananyanyuka eti aingie ndani, ndo wakampiga jiwe hapo mgongoni akaanguka mlangoni na kuanza kumkatakata na kuchukua hela wakaondoka.
Hela alikuwa nazo kiasi gani?
Alikuwa nazo 2,200,000.
Kwani walimuomba akakataa kuwapa?
Hawajamuomba wala hawajasema kitu chochote. Wenyewe waliposema hapo hapo na kuanza tu kumpiga, hawajasema eti tunataka hela wala nini. Ndo walipomuua wakachukua zile hela wakaondoka.
Kwa hiyo nyie mlipokimbia ndani, ilikuwaje mpaka mkatoka nje? Mlikuta nini? Ilikuwaje?
Tulipoingia ndani ndo wakaanza kushambulia kumpiga, tunachungulia dirishani ndo wanampiga, tunasema jamani, kana mnampigia amekosa nini? Wanasema tunataka atupe hela. Tukawaambia chukueni hela anazo, muache msimuue. Wakanyamaza, wakasema msitupigie kelele.
Wakati waliingia pale wakaanza kumkatakata mapanga, nyie mlikimbilia ndani, ulikuwa wewe na nani?
Tulikuwa mimi na mke mwenzangu na mdogo wangu.
Mke mwenzio, mume wako alikuwa na wake wawili? Na mlikuwa mnaishi nyumba moja?
Tulikuwa tunaishi ni mji mmoja.
Ehe. Kwa hiyo mlivyokimbilia ndani kawaje?
Ndo wakaanza kumkatakata mapanga.
Mkiwa mnaona?
Tulikuwa tu tunaona tunachungulia kabisa dirishani hivi tunaona wanamkatakata mapanga.
Alafu mkafanyaje?
Tukanyamaza tu sasa, ndipo walipoondoka tukaanza kupiga yowe.
Hamkuweza kuambia msameheni nini? Hamkusema chochote?
Tulisema mnataka nini jamani, mbona mnamuua? Wakasema tunataka hela. Mchukueni hela mumwache msimuue. Wakanyamaza tena hawakujibu kitu chochote. Ndo wakaanza kumpiga mapanga sasa kichwani. Ndo wakampiga mapanga wakamaliza, wakakata hela alikuwa nazo kwenye koti, wakakata zile hela wakaondoka, wakaruka fence wakaondoka. Ndo walipoondoka sasa tukaanza kupiga yowe.
Sasa hiyo mkamwona ameshakufa.
Ameisha kufa.
Na alikuwa anawasaidia nini? Alikuwa anawasaidiaje kwenye familia yenu?
Alikuwa tu anafanya biashara za ng'ombe, anasaidia kulima.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Mume wako alikuwa anawasaidia nini ambacho baada ya kufariki imekuwa ni changamoto kwenu?
Alikuwa anatusaidia kama kipindi alikuwa ananipa hela namrudishia mtoto kliniki. Sasa kipindi alichofariki ndio ikawa kama hivyo, hela ikakosekana tena ya kumrudisha kliniki.
Sasa hebu nikuulize, yule mke mwenzio yeye yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Mnaishi nyumba moja?
Tunaishi ni mji mmoja, kila mtu ana nyumba yake.
Anaishi kwake. Lakini mnakula pamoja. Na mnaishi na mama mkwe na baba mkwe?
Hatuna baba mkwe wala mama mkwe.
Wako wapi?
Walishaga fariki.
Kwa hiyo nyie mnaishije? Mnakula nini sasa?
Tunakula, tunalima.
Mnalima. Na chakula mnaweka sehemu moja.
Kila mtu anaweka kwenye nyumba yake.
Na yeye ndo alikuwa mke mdogo au mkubwa?
Ndo alikuwa mke mdogo, mimi ndo mkubwa.
Wewe ndo mkubwa. Yeye ana watoto wangapi?
Ana watoto 6.
Na wewe?
5.
Kwa hiyo baba ana jumla ya watoto 11. Na aliacha mali gani mume wako?
Aliacha tu ni ng'ombe, aliacha tu kidogo na mbuzi.
Mnazo.
Sasa kipindi huyu Edita alipougua tena nikaona baada ya mwezi mmoja ulimi ukaanza kujitokezea, ndo tukauza zile ng'ombe. Nikaona ngoja nimrudishe Bugando, ndo nikamrudisha, tukatumia zile ng'ombe zote.
Nikamleta huku Bugando. Ndo nikaja wakasema eti watamtibu, ndo nikatumia zile hela zote ndo zikaisha. Wakasema we nenda tu nyumbani. Ndo sasa nikaondoka kwenda nyumbani, nimetumia mali zote zimeisha. Ndo nilikuwa hapa
Pole na hongera sana. Sasa unawaambia nini hawa ambao wamekusaidia, wamejitolea ili mtoto wako aweze kupata matibabu?
Mimi natoa ni shukurani, nawaomba shukurani. Mungu azidi kuwabariki wote waliojitolea msaada kumsaidia mwanangu apone, ili mbeleni hata wawasaidia na wengine.
Nakushukuru sana, lakini pia wewe ndio utaenda naye Muhimbili, si ndio? Basi nakuombea utakapoenda naye Mungu akakusaidie uweze kuendelea kupata matibabu zaidi na Edita apone.
Asante.
Sasa nikuulize, kwa nini Edita mlivyokuwa mnamchukua alikuwa analia?
Mimi hata siwezi kujua.
Eh?
Siwezi jua kwa nini alikuwa analia.
Okay, mtazamaji wa makala yetu, huyu ni mamake Edita, mamake na mtoto ambaye anaumwa, na napenda kuwashukuru tu kwamba kesho ataondoka kwenda Muhimbili, na ninapenda kuishukuru zaidi na zaidi taasisi ya The Desk and Chair Foundation, lakini nyie ambao mmetuma 200 500 zenu, Edita amepata nguo, lakini pia tutaweza kutoa kiasi kidogo cha kurudisha kule nyumbani kwa ajili ya kwenda kuwalea wale watoto. Lakini zaidi na zaidi ninapenda niwashukuru nyie kwa ujumla wenu wote kwa dua na maombi yenu. Mimi ni Dr. Flora Lauwo, tuendelee na hili mpaka pale Edita atakapopona. Sina la ziada, tuendelee na mengine.